Allah ametukuza anazozitaka katika viumbe vyake, ikatupasa na sisi tukuze vilivyotukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika shaair za Muislamu ni kukitukuza kilichotukuzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah katika kuumba kwake hakuumba kwa usawa. Kuna vingine katika viumbe vyake Allah amevitukuza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala istafa safaya min khalqihi, istafa min almalaikati rusula wa min annasi rusula, wastafa min alkalami dhikrahu, wastafa min alardi almasajida, wastafa min alshuhuri ramadhana wal ashhuri alhurum, wa min alayami yawm aljumaa, wa min allayali laylatul qadri, fa'azzimu ma 'azzama Allah. Wanazuoni wasema Allah ametukuza katika viumbe vyake anavyovitaka kuvitukuza. Mwenyezi Mungu ametukuza katika malaika Jibril alayhi salam akawa ndiye malaika bora kuliko malaika wengine. Katika wanadamu Allah akafanya anbiya, mitume wake, kuwa ni bora kuliko wanadamu wengine. Katika mitume Allah akachagua mitume 25 rusula akawafanya ni bora kuliko manabii wengine. Katika 25 Allah akachagua ulul azmi minar rusul watano wakiwa ni bora kuliko hao 25. Katika hawa watano Mtume sallallahu alaihi wasallam akachaguliwa kuwa ni bora kuliko wote. Na katika viumbe vyote Allah akamchagua Nabiyuna al-Mustafa sallallahu alaihi wasallama akamfanya kuwa ni khairu khalqillahi kullihimi, ni kiumbe bora kuliko viumbe vote vilivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu hutukuza anachokitaka. Fa'adhimu ma 'azzama Allah, vitukuzeni vilivyotukuzwa na Mwenyezi Mungu. Katika ardhi misikiti ikawa ni sehemu bora. Katika masiku siku ya Ijumaa ikawa siku bora. Katika usiku, usiku wa Lailatul Qadri ukawa ni usiku bora. Kwa hivyo kilichotukuzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni lazima kwa Muislamu kukitambua na kukitukuza. Mungu asema tusimkosee, tusidhulumu nafsi zetu katika miezi mitukufu. Ndugu Muislamu, sikitiko kubwa kwetu sisi Waislamu ni kutokuwa na ufahamu na dini yetu. Waislamu leo tuko tu hatujielewi, la wijhata lana, hatuna direction maalum, hatuna njia maalum ambayo sisi tumeifuata twaenda nayo. Tupo tupo tu, jua latoka lazama, twala twalala, basi hivyo. Lakini fiqhi yetu sisi kama Waislamu hatuijui, na kwa kutojua fiqhi yetu ndipo pale tukajitia katika naqama, tukajitia katika laana, tukajitia katika hasara, tukajitia katika ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ya wewe kutambua. Mungu ataka utambue mwezi mtukufu, lakini kwa kutofahamu fikhi ya Uislamu, na wewe ni Muislamu uliyezaliwa na baba na mama, ukajikuta umeingia ndani ya makosa kwa njia usiyoitegemea. Angalia mfano kwa sisi kutotambua Uislamu wetu. Leo sisi tuko ndani ya msikiti siku ya Ijumaa, siku tukufu, ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Lau wamuuliza Muislamu mmoja baada mwingine aliyoko ndani ya msikiti, Mungu asema idadi ya miezi ni miezi 12. Hebu itaje hii miezi 12 Kiislamu, sisemi Kiarabu, Kiislamu. Wallahi ni wachache sana katika Waislamu atakayekuhesabia mwezi baada ya mwezi mpaka ifike 12.